Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kwanza hongereni kwa ubingwa wa mechi leo, mmepata ushindi mzuri wa bao 2-0, lakini kipindi cha kwanza mechi ilionekana kuwa ngumu kidogo na kuisha kwa 0-0. Vipi unahisi changamoto ilikuwa sehemu gani?
Unajua hii ni ligi. Unajua ligi kama ligi, kila mtu anakuja amejipanga aweze kupata pointi tatu muhimu ni za msingi, unaona? Kwa ile timu ambayo inacheza ligi kuu imejipanga, haitakuwa mechi rahisi rahisi, kwa sababu siku zote unapokuwa unapata da matokeo mapema sana, unajua si binadamu, kila mtu na akili yake. Ungeweza kusema da kuna tokeo, kuna ufisadi fulani umefanyika, muweze kushinda. Sisi ni watu wa mpira. Unajua kama mimi ni mtu wa mpira, unaona chata hii imeandikwaje hii? Hii chata hii ndio sisi, umeona hii?
Kapa la magoli. Nimeona, tumeona.
Sisi bwana, kokote ilipo Simba nasi tupo. Sisi ndio kikundi cha Kapu Magoli. Kapu Magoli ndio sisi. Sisi tumeangalia wale mabwana wamecheza kipindi cha kwanza, wameweza kuziba zile njia kifalsafa ya mpira jinsi ilivyo, lakini viongea kipindi cha pili sisi tulibadilisha mfumo tukaweza kupata goli. Kwa hiyo tunafurahi kwa kuweza kupata pointi tatu muhimu, ila isipokuwa najua kama kutokuwa kuna mpinzani ameshafika hapa, huyu National au huyu Mwarabu ajipange. Sisi tumejipanga, kila mechi inayokuja kwetu ni vita.
Tumeona katika kipindi cha pili Chama ameweza kuibuka kidedea kwa kuwapatia mabao 2-0. Unafikiri ni sehemu gani ambayo kulikuwa kuna makosa ambapo yeye ameyatumia kuweza kuadhibu wapinzani wenu Mashujaa FC?
Unajua Chama ni mchezaji wa kimataifa. Kwanza ni mchezaji ambao ni professional, yani ni mtu ambaye anatumia akili nyingi. Lazima msome mpinzani kwamba mpinzani achezaje, unaona kaachia pengo gani aweze kuzitumia. Ndio maana posti kwamba mchezaji wa kimataifa tunaamua kumnunua kwa pesa nyingi, anakuja hapa kutia mchango kwenye klabu yetu ya Simba Sports Club. Ni mchezaji ambao yuko vizuri, hususan kama Chama. Chama yule tunasemaga sisi kwetu ni mtu mmoja, ni fundi, anacheza na akili za watu, ndio maana akaweza kuweka goli zote mbili. Ni uwezo na ushirikiano wa wachezaji wote wa Simba Sports Club, uwezo wa Chama.
Leo mmefanikiwa kupata alama tatu ambazo zimeweza kuwapandisha kutoka nafasi ya tatu kwenda nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu. Vipi kuelekea mbio za ubingwa baada ya kukaa katika hiyo nafasi ya pili?
Unajua mbio za ubingwa kwa mimi ni mtu wa mpira, bado ni peupe kabisa, bado ni peupe. Yoyote anaweza akachukua ubingwa kwa wa timu kubwa mbili, Simba Sports Club, Yanga da Africa na Azam, yote akachukua ubingwa.
Lakini wapinzani wenu Young Africans wamewaacha gap kubwa kidogo.
Unajua bado kama unakumbuka, bado kuna mechi, hatuongelee kilichopo sasa hivi, kuna mechi tu zipo, anaweza kukwama mtani. Ndio maana sisi tunakuambia hivi, sisi tunamkimbiza mwizi kimya kimya, tunataka tupambane au tutapona jua limezama, tujue tulichovuna ni kitu gani. Kwa sasa hivi siwezi kusema nani bingwa, hapana, bado mechi zipo na sidhani kama mtani ana uwezo wa kushinda mechi zote zilizobakia. Hiyo futa wazo.
Okay, tuame kidogo. Saizi tunaelekea vile vile katika maandalizi ya hatua ngumu kwelikweli ya machuano ya Klabu Bingwa Afrika dhidi ya Al Ahly. Nyie Simba mmepangiwa na Al Ahly kutoka kule Cairo, Misri. Vipi mikakati yenu kuelekea katika huo mchezo?
Unajua, unaponiuliza mimi hivi, wewe saizi unaona hii leo hii labda unaenda kufanya mashindano fulani ya mtoto mdogo, au ni mtu ambaye unamzoea kila siku, huyo mtoto naye ndani mwangu. Mimi nikimwona National kwangu ni mtu wa kawaida sana, ndio maana nikasema lugha ni mtoto mdogo, sababu yule pale sio mara ya kwanza kucheza naye. National ni zaidi ya mara sita. Nafikiri unajua akija hapa kinamkuta nini, na tukienda kule kwake. Ndio maana sisi tulivyokuwa draw imechangwa, tumepangwa tucheze na National, tulipiga makofi, tulifurahi sana.
Kwa hiyo mnatuahidi msimu huu mnaenda kucheza nusu finali ya Klabu Bingwa Afrika?
Kwa kweli mimi ni mtu wa mpira, siwezi kuambia naenda kucheza ubingwa, lakini nataka mwaka huu nifanye maajabu ndani ya dakika 90. Siku hiyo mjitokeze kwa wingi tu, mtafurahi. Sisi tukiwa tuko hapa, yule bwana tumecheza mara nyingi sana, tulivyojipanga tunavijua sisi wana Simba Sports Club, ila siku hiyo mje kwa wingi hapo Taifa.
Mna neno gani la mwisho la kuambia mashabiki wenzako pamoja na wanachama?
Nawaambia mashabiki wa Simba Sports Club siku wajitokeze kwa wingi, waje na maji, majuisi hiyo jioni hiyo, watakuja pale wale tende zao, wakae waweke nne, waangalie kinachomkuta National Al Ahly ya Misri. Kwani sisi tumejipanga, hatutaki utani. Kila wakati tukutana ule bwana huwa anaponea chukuchuku, ila sasa hivi siwezi kufunguka kiundani kuambia tunamfunga goli ngapi, ila watu waje kwa wingi, watapata burudani nzuri na matokeo watayaona, yatawashangaza Tanzania nzima.